OSTV kwa ajili yako.
What's good, what's poppin' over there? Big shout out to you mzee baba, always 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 umekuwa mjanja sana kwa kukaa na sisi hapa OSTV Tanzania, ambao tunakupa information zote za kijanja za kitaalamu, au sie, alafu una enjoy. Nipo ndani ya uwanja wa Nangwanda Mtwara Town aka Gay City. Nangwanda zamani ulikuwa unafahamika kwa jina la Umoja, au sie? Hapa niko hapa kwa sababu ya kukujuza kitu kimoja tu. Kesho hapa patakopo hapatoshi. Si unaona uwanja mkubwa huu, lakini utakuwa utoshi. Kwa sababu gani? Kwa sababu King of Bongo Flava mkali kutokea kwenye kiwanda cha ladha the Bongo said the Bongo Flava anafahamika kwa jina la ALIKIBA, tayari yuko kipande cha Mtwara Town na kesho ataperform katika ile stage. Unaiona ile stage ya Kinyamwezi. Sasa niko hapa Nangwanda kukuonyesha the way vile stage imekamilika, sound imekamilika, security na utaratibu wote the way vile umekamilika kuelekea siku ya kesho ambapo tutakutana hapa, na utaratibu wa kupita unafahamika, 10,000 kwa wakubwa, lakini pia na wale wanafunzi wa vyuo ni buku 5 tu. Yaani mwanafunzi wa chuo kutokea TIA, kutokea chuo cha afya, Sauti, vyuo vyote unakuja hapa tu na ID yako, au sio? Yani kitambulisho ambacho kinakutambulisha kwamba wewe ni mwanafunzi, alafu getini unachukua tiketi ya buku 5. Tunakutana hapa mapema sana saa 1 tu. King of Bongo Flava ALIKIBA atakuwa na perform katika ile stage ambayo inaonekana nyuma yangu. Utaratibu mwingine utakuwa mwingi sana. Mbali na ALIKIBA wako artist wengine, Dulayo, yupo Tundaman, Juma Kasim Nature na wengine wengi. Hii sio ya kusimuliwa. Baada ya miaka 9 ALIKIBA yuko hapa. Tunapiga story na wahusika watuambie mpaka kuelekea masaa machache ambayo yamesalia, kitu gani ambacho kimekamilika, kipi kipya na vitu kaa hizo, au sio? Niko na sijui nimuitaje, atajitambulisha mwenyewe. Mambo shwari, you good?
Poa sana. Shwari kabisa. Very much.
Unaonekana una furaha ila unaonekana umechoka sana.
Oh, nimechoka kweli, but well, all in all kila kitu kiko sawa. Najua mwisho wa siku it's all worth it, yani, but yeah, kila sekunde, kila dakika, yani kuchoka kwangu mimi nafikiri masaa machache yajayo kutapata tafsiri halisi, lakini pia kuna namna ambavyo kutabadilika kutoka hii sura uchovu unaiona mpaka ile sura yeah!
Mambo yatabadilika, au sio? Kwa nini ALIKIBA baada ya miaka 9 anakuja Mtwara na amkuchagua artist mwingine yoyote ashuke hapa Nangwanda?
Wow. Kwa nini miaka 9? Tuanze na kwa nini miaka 9. Of course kila mtu anakuwaga na plan, na kama utakuwa unakumbuka miaka 9 wakati ALIKIBA amekuja ilikuwa ni kipindi ambacho watu walikuwa, burudani ilikuwa kwenye peak kabisa, na Ali alikuwa na vitu vingi vizuri vikali, lakini mtu huwa ana plani yake mwenyewe. Inawezekana si simsemei, lakini inawezekana kwamba kutokana na plani ambazo alikuwa ameziweka ilikuwa ndani labda ya miaka 9 miaka 10 niyo nimeshakwenda hapa hapa na hapa, nimeshafanya show na fulani na fulani na fulani, sio, unanielewa? Kwa hivyo ikifika ule muda anasema okay, sasa niko tayari, nataka kurudi tena Mtwara, watu wawe excited, watu wawe na hamu. Yani hata akisema anakuja hivi sasa kila mtu anasema wow, baada ya miaka 9 Ali anakuja tena. So whether you like it or not, utajikuta tu unakuja. Hilo ni moja. Lakini kwa nini ALIKIBA na kwa nini sasa na kwa nini Wakali pamoja na HFM? Nafikiri hiyo ndio inaweza likawa swali la msingi zaidi. Wakali Entertainment pamoja na HFM, radio mpya kabisa, mtoto mpya kabisa, mgeni wa hapa Mtwara.
Amezaliwa.
Ehe, amezaliwa, na kikubwa ni kwamba hii itakuwa ni redio ambayo ni strictly burudani na michezo. Sasa tukajaribu kuangalia wasanii wako wengi sana ambao wanatoa tafsiri halisi ya burudani hasa ya mziki wa Bongo Flava, na ndio maana utaona sio tu ALIKIBA, yuko Snura, yuko Mzee wa Bwax, yuko Juma Nature, yuko Tundaman, kujaribu kugusa kila genre ya mziki ambayo inapatikana Tanzania. So Bongo Flava, Singeli, watu wanafanya hip hop ile ya zamani kama utakuwa unaikumbuka ya watu kama kina Tundaman ambao mziki wao wana ghani sana ndani. Kwa hiyo utakuta unapata ladha nyingi zaidi kwenye kitu kimoja, na hii inakuja kupewa tafsiri halisi sasa na HFM baada ya kusema ni burudani na michezo. Kwa hivyo na tulifikiri ni wakati sahihi kwa sasa, na tumeona kabisa hiki ama haya makundi ya wasanii ambao wamekuja kuizindua HFM ni kundi sahihi kwa wakati sahihi na mahala sahihi.
Kiba amedrop leo, amepokelewa kwa shangwe kubwa sana, au sio? Hemu hakikishie maraia mpaka sasa hivi, yani stage sound, najua huenda sio wewe ni sound engineer, ila wewe ni supervisor hapa, au sio? Hem tuambie tumefikia asilimia ngapi?
Wow, kila kitu kiko sawa. Watu wa sound walitest kuanzia juzi, wamekuwa wakifanya sound check, na kesho na imani mchana ndo wasanii watapanda kujihakikishia kabisa kwamba kila kitu kiko sawa, lakini upande wa sound tuko vizuri. Upande wa stage everything is good, lights is okay. Kitu ambacho tumeamua kubadilisha last minute ni design ya, mara nyingi watu wanaweka backdrop kule nyuma, na ndio design ambayo imezoeleka sana. Watu wengine wanaweka backdrop kama bana au nini, lakini sasa sisi tumekaa tukaangalia tukaona okay, it's been 9 years eh. Kwa nini kila kitu tunafanya tofauti? Mbona na stage sio tofauti? So stage ni mpya kabisa, for the very first time ALIKIBA ndo anaizindua pamoja na crew nzima inayokuja. The lights ambazo unaziona ni mpya kabisa. Hata hii mashine ukiona imefunguliwa leo actually kwa ajili ya kuja kwa control ya hizo lights. Kwa everything is new. Na kikubwa niseme kwamba kila kitu kiko tayari. So design ambayo tunataka tuiweke kama backdrop ama kwa ajili ya background ya stage, nafikiri watu wataiona kesho. Tutakapokuwa tayari kuipandisha hakutakuwa na mtu humu ndani. We just want it to be a surprise.
Huduma zipi mbali na burudani ya artist ambao umewataja zitapatikana?
Ukiachilia kwa maana unajua mimi kwangu hata kupata chakula kwangu ni bonge moja la burudani. Unajua?
For sure naelewa.
Of course, ukiachilia muziki kutakuwa na madancers ambao wataonyesha talent zao, na tumeona si mbaya at least wale vijana kutoka mkoa wa Mtwara ambao wana vipaji tofauti kwenye kuimba, lakini pia kwenye kudance wakapata nafasi ya kushowcase vipaji vyao, na ni kitu ambacho kitafanyika mapema sana ili watu wengine pia waweze kuona. Lakini pia itafuatiwa na hiyo show ambayo tumeiandaa na tunatarajia mgeni rasmi ambaye ata officiate event kuwa mkuu wa wilaya mwenye wilaya yake. Aha, lakini zaidi ya hapo we'll have food, drinks, fun, fun, fun and more fun.
Ni sikukuu tunaweza kusema hivi.
Yes, kukui.
Okay, kwa kumalizia labda tukumbushe kiingilio, yani tunapitaje getini, lakini pia tuambie utaratibu, tunaanza kufika saa ngapi hapa kesho?
Okay. Kiingilio kwa mwanafunzi wa chuo kama una kitambulisho chako ni shilingi 5,000, lakini kwa raia wa kawaida ambao wanapenda bata ni shilingi 10,000. Alafu kuna wale VIP ambao wanapenda bata lakini kuna namna ambavyo yeah, mwingine anataka kae pembeni sana nini, ni shilingi 20,000, na tiketi zitaanza kuuzwa saa 4 kamili asubuhi hapa hapa Nangwanda sijaona. Yes.
Mimi nashukuru sana.
Asante.
Okay. Mengi mazuri umeyapata, sina la kuongezea. Twenzetu tuisogelee stage pale uone hata kidogo the way vile mambo yamenoga, au sio? Kesho tunakutana hapa, ni sikukuu ya Kusini eh? Eh. E bana, mtazamaji wa OSTV Tanzania, kama nilivyokuambia ninakusogeza ili upate the way vile stage ipo kuelekea tamasha la kesho ambapo King Kiba, King of Bongo Flava, atakuwa na perform kipande cha Nangwanda hapa, na hii ndio stage ambayo unayoiona the way vile imekamilika na soundi, bila kusahau lights, nazungumzia taa, yani unyama wote umekamilika kwa 100%. Kikubwa wewe mkazi wa Nangwanda inabidi utokee kipande hiki hapa. By the way, mkazi wa Mtwara inabidi utokee kipande hiki hapa cha Nangwanda. Zamani ilikuwa inafahamika kwa jina la Umoja. Utaratibu wa kupita ushafahamika. Tiketi zitakuwa zinapatikana mapema sana saa 4 asubuhi. Kwa hiyo ni wewe tu kuja kuangalia mapinduzi ya kiburudani ambapo Wakali Entertainment wakishirikiana na HFM wametuletea King of Bongo Flava na atakuwa na perform katika hii stage ambayo mimi niko nayo. Director wangu inabidi uwaonyeshe sound ziko sawa, naona midi, kuna midi zingine ziko juu pale. Hii stage imeshushwa kidogo, lakini pia itapandishwa juu baadaye ili kila kitu kiende sawa. Stage imekamilika, naambiwa stage ni mpya, lights ni mpya, lakini pia sound ni mpya. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ALIKIBA ndo ambaye atakuwa anakuja kuzindua. Sisi tunakutakia tu kila laheri katika kusherehekea hii burudani. Sisi kama OSTV Tanzania kama kawa tutakuwa hapa na tutakuwa tunakuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea katika hii stage. Sitaki nitumie nguvu nyingi sana zaidi ya kukushauri usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Professional Info Quick Taina Mohawa Hunter. Big shout out sana kwa director wangu anaitwa Director Faisal. Till next time, bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.